Unaona bwana, Mathayo 3 mstari wa 4 inasema Bwana ndiye kimbilio langu.
Sidhani kama ni sahihi muda huu kuwa hapa pasi na kazi kuendelea. Tokeni mkaendelee na kazi. Toka!
Hey! Manyani. Mungu wetu sisi ndio Mungu wa manyani. Haya.
Wewe unashika nini? Acha wewe mjinga nini? Ipo. Asante Mungu. Kazi ngumu hii. Hai.
Steno, tangu utoroke jela ni mwaka wa pili sasa unafika. Sipajui kwenu, sijui baba yako, simjui mama yako, simjui ndugu yako yoyote mpaka dakika hii. Alafu isitoshe, wewe umetoka kwenye vyombo vya sheria. Hivi kimfano ndo wamenijua kama we mimi ndo nimekuficha. Unafikiri mimi utanielewa kwenye wakati gani? Nisikilize. Nadhani leo ndo mwisho wa msaada wangu kwako. Tafadhali naomba urudi kijijini kwenu.
Sawa. Hata mimi natamani kwenda kuiona familia yangu. Natamani sana kurudi kwetu. Lakini kwa kesi ambayo nimeifanya mimi, kwa kesi ambayo imenipeleka jela, Ni ngumu sana watu kusahau. Ni ngumu sana mimi kurudi nyumbani kwa haraka hivi. Ilikuwa naomba unisaidie kwa hili. Walau wiki 2 tu. Endelee kubaki hapa kwako. Huko nilikuwa na tafakari naelekea wapi. Naomba unisaidie kwa hilo dadangu. Nakuomba. Machete.
Kwa hiyo unamfahamu huyu?
Ndiyo namfahamu. Naomba tumsaidie kwanza.
Onje msisimko.
Upate la duniani. Sasa pombe na kazi. Kazi umemaliza?
Kazi nimemaliza. Ila msubiri huyu bwana nayo amalize kuosha hiyo maiti nivishe sanda.
Najitia pressure mwenyewe ya kiabu.
Bwana tunakuongelea sasa hivi hapa. Vipi umemaliza kazi huko ndani kaka?
Namshukuru Mungu nimemaliza salama. Lakini kiukweli nimeshindwa kumkafini. Maana maiti kila nikikafini na nikonyeza. Kuna muda fulani kuna sehemu kazibinya hizo nikasema huyu maiti vipi mbona miguu yake inabinya sehemu fulani? Nikampapachua. Kwa hiyo mkono wake wa kulia usizani kama utakuwa uko sawa, unishaubangua tayari. Maana mtu analeta mkono mpaka sehemu za mimi nifanyeje?
Hapana. Sisi humu hatukafini kaka. Humu ni kuosha tu, anatakiwa awe safi basi ndo kazi yako. Haya mambo mengine achana nayo. Usiogope. Kama nilivyokuambia, kaza roho.
He? Hapana. Na huyu tena. He? Siwezi kumsaidia kabisa. Alafu isitoshe, wewe si tumetoka kuongea tu sasa hivi hapa uondoke. Anakuja mlangoni anajizimisha zimisha, mmepigana simu nini nyinyi? Mnanitega mimi eh?
Naomba nisikilize sister. Zile habari za tenda wema nenda zako, wewe usiondoke. Na kama Mungu amekujalia uwezo wa kusaidia, tusaidie. Tusaidie. Unajua kabisa jela kuna maisha magumu sana. Kuna wakati unakula kwa ugumu sana. Naomba tusaidie. Tusaidie.
Naomba nikwambie kitu kimoja dadangu. Tunahitaji sana msaada wako. Na wewe ndo msaada wetu wa mwisho. Tunaomba utusaidie kwenye hili. Tunakuahidi hatutaweza kurudia tena yale makosa ambayo tuliyafanya mwanzo. Tumejifunza vitu vingi sana baada ya kuwa kule jela. Na utambua jela kuna maisha magumu sana. Na ndio maana mimi niliamua kutoroka. Na hata ndugu yangu ameamua kutoroka. Tusaidie kwenye hili dadangu.
Haya. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Ngumbe la Nyani.
Huyu mwenye kipara naye nani? Mbona mweusi kapua ya mbwa? Alikuwa na kishoka.
Huyo mwenye kipara, huyo mwenye kishoka, huyo ndo balozi. Afu huyo mwenye kiwili, huyo ndo mjumbe wa nyumba kumi. Ndo anayeleteaga pombe na misabuni.
Nyegere.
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 Huyu ni Njuka.
Ndio, huyo welcome from one huyo.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Ungeshusha shoka kwanza, alafu ungeniuliza. Kwa sababu hilo shoka linanitisha na sura yako haki ya Mungu. Nyeusi kapwa ya mbwa babangu. Shusha shoka tafadhali.
Ili shoka alikuhusu. Nahitaji kujua unaitwa nani.
Ili jina wamekupa wazazi wako?
Hapana. Wamenibatiza wanangu jela huko. Ndio maana kwambia naitwa Gumbe la Nyani. Hivi kwanza unajua mwanangu, nikupe pole sana.
Mimi nishapoa. Na miaka 2 sasa niko uraiani. Kwa hiyo nimeshazoea.
Sasa wewe uliweza vipi mzee kusurvive miaka 2 tena? Miaka 2 alafu bila serikali kukujua? Na wanasema serikali ina mkono mrefu. Sasa najiuliza mkono mrefu gani au umekaa tumekuwa abilika sasa hivi?
Naitwa Chumvi Nyingi Ali usiupakue. Babu yangu yuko Rufiji Mkongo. Anaitwa Kashiba.
Nimeshampa majukumu yake.
Ndio.
Du. Mbona kasura ya mjomba?
Kikao. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote baharia afundishwe mbinu. Mimi ni baharia kaka. Na kingine ambacho kimenisaidia ni chimbo. Na mbali na chimbo kuna kitu ambacho nimekifanya. Na ili wewe uendelee kubaki hapa na usijulikane, nitakupa njia ambazo mimi nimezifanya. Kwa hilo usijali.
Sawa. Nitajaribu.
Upo kwa ajili yangu hapa. Kwa hiyo vile ambavyo mimi nimefanya ndivyo ambavyo wewe utafanya.
Huyu si mjomba Doto huyu. Inawezekana na mjomba Doto alinielekeza huyu mjomba Msati. Ndio huyu huyu pacha yake, angalia sura yake. Mjomba, mimi kuna kitu nataka nijue. Kwa sababu mpaka sasa hivi nimebaki dilema, yani sielewi. Nakumbuka bibi kabla hajafariki aliniambia ana watoto wawili mapacha, ukiachana na mama yangu mzazi. Wawili hao nikamuuliza nani na nani, akaniambia wewe na una Doto wako. Sasa mpaka napata ugoko huu mjomba, sijawahi kumuona Doto wako na kuona wewe kulwa tu. Na unavyoelekea unaelekea kwenye uzee sasa, maana unazeeka mjomba. Sasa nikasema asubuhi hii niweze kukuuliza, Doto wako yuko wapi mwenzangu?
Sisi tumezaliwa wawili, lakini sikuweza kuishi naye kwa sababu si mtu mzuri.
Si mtu mzuri vipi? Mwizi, kibaka, mbakaji, yani anafanya shughuli zipi mpaka wewe unasema sio mtu mzuri kwako, wakati mmezaliwa tumbo moja mfuko mmoja, toka nitoke?
Hapana, si mbakaji, si mwizi. Usikie tu, usiombe kuonana naye. Yeye anaishi Zinga.
Anaishi Zinga? Uko Zinga napasikia sikia tu, lakini sijawahi kufika. Zinga ndio iko wapi jamani?
Hata usitaki kupafahamu, usikie tu. Ukitaka kujua mengi, subiri nitakwambia baadaye. Kuna sehemu naelekea.
Muona huyo mjomba wangu inavyoonekana yeye ana tabia nzuri kuliko huyu. Huyu ana mambo ya ajabu ajabu huyu. Anadhani sijui anayafanya.
Kisofa, nimefurahishwa sana na utendaji wa kazi yako. Bila shaka nitakupa ofa.
Bwana Ulaya, nashukuru sana mkuu wangu, neno lako sheria kwangu mimi, amani iendelee.
Snigo,
Yeah.
hongera kwa kazi bora.
Ah, hiyo inajulikana mkuu. Acheni.
Hebu nikuulize swali.
Uliza tu, sio na sisi, uliza.
Nani anayekuletea pombe wewe?
Unajua mkuu, mimi bwana, mimi kabla sijazaliwa naishi tumboni kwa mamangu. Mama alikuwa mlevi, anakunywa sana pombe. Kwa mwisho wa siku zile pombe zikawa zinaniathiri ndani kwa ndani. Nimekuja nimezaliwa najikuta mlevi automatic tu. Lakini kusema kwamba mimi mlevi, mimi sio mlevi. Si eti Zakayo.
Toka lini? Wapi? Mbona shirikisha? Baba, imeanza lini? Mchezo tuliza huo. Unaupeleka mbio. Mchezo bado mbichi, bado mapema. Ushasikia mambo ya bonasi, mambo ya ofa, tayari unaanza kuniongezea ongezea mambo mengine, naonekana mambo ya na uzito uzito, sitaki. Na sitaki upambe na wewe, sitaki ushari. Mimi Mzalamu, wewe wapi? Hatujuani. Achana na mimi.
Yeah, lakini Zakayo, mimi rafiki yako ninikana.
Ah!
Nashukuru.
Unanifanya mimi sina akili. Sawa, atafahamika tu. Kijana unaitwa nani?
Wewe si unaulizwa unaitwa nani?
Naitwa Garibu Bilali aka GSM.
Mama kaua.
Hivi unajua hii nyumba tulikupa kwa ajili gani?
Ndio najua dada.
Sasa kwa nini unajaza watu? Na unajua usiku wa leo tulikuwa tunataka tuje kuhifadhia maiti zetu.
Mimi naomba mnisamehe kwa sababu najikuta tu naingiwa na huruma.
Siwataki.
Nyegere, Nyegere. Unakumbuka mara ya kwanza uliniambia unaitwa nani?
Baba unapiga kama nyani, kono lako kama jani. Ngungurosha. Acha kishoka, acha naongea kakangu, naongea. Mimi naitwa Chumvi Nyingi Ali usiupakue.
Sawa. Nyegere, Chambo, nyie mtabaki hapa na mazungumzo na nyie. Mliobakia nendeni mkaendelee na majukumu yenu. Sawa.
Asante. Asante.
Nisikilizeni kwa makini. Utendaji wa kazi umekuwa si mzuri, dhaifu sana. Sasa siku ya leo kuna maiti 24 zinatakiwa kwenda Mafia. Wakija wale wazee wawili mnatakiwa mwakabidhi waondoke nazo Mafia, ndipo mtakuwa uhuru kwenda majumbani mwenu.
Sawa, tumekuelewa.
Alafu huyu kijana alitoka hapa, umemwona huyu? Kuweni makini.
Ni naye si wa mchezo, ndiye aliyemuoa kaka yangu.